Mandhari ya kijani kibichi yanakukaribisha katika kaunti ya Baringo, ila usilojua ni kuwa mimea hii inayozingira baadhi ya mashamba haya ni mmea wa Mathenge ambao umewatia hasara wakazi wa eneo hili. Huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine leo kuadhimisha siku ya kiangazi na jangwa ulimwenguni, wakazi ambao wameathirika na mmea wa Mathenge huenda sasa wakapata nafuu.
Tuko tayari mara moja kuondoa hiyo embargo ya Prosopis, lakini kuna sheria ambazo ni lazima zifuatwe. Kuna sheria ambazo serikali imetunga na imesema ya kwamba kwanza, kila county government lazima iandikishe Prosopis Charcoal Producers Association.
Takriban kaunti 20 zimeathirika na mmea huu ambao unakuwa kwa kasi ukilinganishwa na mimea mingine. Vilevile inazuia ukuaji wa mimea mingine, kuwanyima lishe mifugo na kuzuia ukulima.
So Prosopis has become not just a livelihood issue, it has become a threat to national security.
Aidha, serikali ya kaunti inasema kuwa
For us to celebrate today, I think the important aspect, courtesy of the theme, rising up from drought together, is that let all of us, as a government and as a people, and as a government, as a people, ensure that we champion conservation. Conservation is key. In Baringo South, for instance, land degradation is too high, right from Koriema all the way to Mukutani. Land degradation is evident by the fact that you see a number of gabions, you see a number of gullies.
Licha ya athari mbaya za mmea wa Mathenge, manufaa yake ni kuwa unaweza kuwa lishe ya wanyama na hata kutengeza unga ambao unatumika kutengeza vyakula kama chapati na keki. Uwanja huu wa shule ya msingi ya Eldume ambayo imezingirwa na mmea huu wa Mathenge ni dhihirisho kuwa hili sasa ni kero kwa wakazi wa Baringo, ila huenda kukawa na suluhu mwafaka ambao utawafaidi wakazi na kuthibitisha hali ya mazingira ipasavyo. Saada Hassan, KTN News, kaunti ya Baringo.
Mgeni wetu wa heshima, waziri.